Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.
Zanzimana Eli ni kijana mwenye umri wa miaka 21 kutokea nchini Rwanda. Kuna siku hapa niliwahi kumzungumzia kwa uchache sana. Ni kijana mwenye hulka ama tabia za sokwe tu. Chakula chake ni nyasi na matunda. Zanzimana Eli anaishi na mama yake pekee. Watu wengine wanamfananisha na nyani kwa sababu hapendi kucheza na wenzake. Muda wake mwingi sana anautumia akiwa msituni na ana uwezo wa kukimbia kwa spidi sana kumshinda hata Usain Bolt. Lakini familia za Nzimana ni masikini sana. Hata kitendo cha yeye kuingia msituni na kuanza kula nyasi na matunda, muda mwingine sababu ni ukata wa kifedha na kukosa chakula. Mama yake na Zanzimana alielezea tovuti ya Afrimax English kuwa mtoto huyo ni zawadi kutoka kwa Bwana Mungu baada ya kukaa kwa muda mrefu bila kufanikiwa kupata mtoto. Maana mwanzo kila mtoto aliyekuwa anamzaa alikufa akiwa bado mdogo sana. Ndipo walipoomba kwa Bwana Mungu awapatie mtoto mwenye kasoro yoyote ile, lakini tu aweze kuishi ili na wao waitwe baba fulani na mama fulani. Tazama, wakati wewe sasa una miaka 30 ukipata mimba unaitoa. Endelea tu kufanya hivyo hivyo, maana madhara yake yatakufika mwenyewe. Roho mbaya zako za kuzuia wengine kutofaidi dunia utakuja kulipwa uzeeni. Hii familia inaishi katika maisha magumu sana, kiasi kwamba hata huyu mtoto angekuwa na uwezo wa kuelewa, basi pia asingeweza kuhudhuria darasani. Zanzimana Eli ana uwezo tu wa kusikia, lakini kuzungumza hawezi. Maisha yake bila ya ukaribu wa mama yake ni sawa na hakuna maisha. Lakini baada ya Afrimax kufanya mahojiano na hii familia, watu wenye mioyo ya kipekee wakaanza kujitokeza. Waliochangia wakachangia, waliomwombea kwa Bwana Mungu wakamwombea pia. Ila hata na wewe unaweza kufanya hivyo, maana dua yako ni mali sana kuliko hata fedha yako. Walipelekewa na wanazidi kupelekewa vitu vingi sana, kama vile vinywaji, chakula na nguo, ili Zanzimana apige pamba kali na kuonekana upekee wake. Kulala walikuwa wanalala tu chini, lakini sasa hata magodoro ya kulalia wamepelekewa, na kwa sasa nyumba yao inatengenezwa ili na wao wajihisi wapo duniani. Wakati wewe unavuruga maisha na kutafuna keki na chipsi, hilo jambo kwenye familia hii halijawahi kutokea hata siku moja. Maneno haya aliyasema mwenyewe mama yake na Zanzimana Eli pale alipopelekewa zawadi nyingi tu ikiwemo na keki. Akapewa kisu ili keki hiyo aikate kwa mkono wake mwenyewe. Basi ladha yake wakati wanakula ilikuwa ni kioja sana kwao. Ndugu zangu, Mungu ni mwema sana kwa viumbe wake. Ukisema Zanzimana anafanana na sokwe, mimi nasema ni handsome.
maana amezaliwa na sura ya kipekee zaidi. Lakini sasa jambo la kuzaa limekuwa ni kama vita. Tazama, wengi wanasema pesa hakuna, maisha ni magumu. Sasa kwani huyo mtoto aliyezaliwa alikuambia kuwa nataka pesa? Kila mmoja na mawazo yake jamani. Lakini bila shaka nimeeleweka vizuri sana hapo. Maisha ya Zanzimana Eli iwe ni kama funzo katika maisha yako. Jina langu naitwa VOLDER bin Baijuka. Tukutane wakati mwingine. Asante.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.